Kabla jeshi hilo halijawakamata watu hao kufuatia amri ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani hapa, baadhi ya wananchi wa kijiji hiki walianza kuwalalamikia watu hawa, huku baadhi yao wakidai kuwa mmoja wa watu hao hafahamiki alikotoka, na hali hiyo imewafanya wananchi kutokuwa na imani na watu hawa.
Watanzania tumefundishwa upendo ambao sisi tunarithi kwa wazee. Akikukanyaga mwenzako unamwambia nisamehe, naye anakuambia nimekusamehe. Lakini desturi ya hao wazee, akikukanyaga anakuongezea tena. Ukimwambia umenikanyaga anakukanyaga kichwani. Ndiyo maisha yao hawa.
Tunaomba mkuu wa wilaya, kwa imani, kwa upendo wa huyu ndugu, tunakuomba kama endapo hutaamua kuondoka naye, sisi kwa Mazandu utayakuta mengine, kwa sababu hakuna mwenye imani na huyu baba. Sisi hatumfahamu anakotoka, na yote yanayofanyika wanashutumiwa serikali, wanashutumiwa kila aina na wanakijiji, lakini ni kwa sababu ya huyu baba.
Kufuatia malalamiko haya, mkuu wa wilaya akamwamuru mkuu wa jeshi la polisi wilayani hapa kuwakamata watu hawa kwa mahojiano zaidi.
Kama mtu anakuwa haelewani na kijiji kizima, mimi kama mkuu wa wilaya na kamati yangu ya usalama naona ni salama kabisa kwa hawa watu mimi kuondoka nao leo. OCD wachukue hawa.